Uzinduzi wa boti hizi ni sehemu ya uimarishaji wa huduma za dharura na mfumo wa rufaa kwa wagonjwa hasa wanaotoka kwenye visiwa vyetu wanaopewa rufaa kutoka vituo vya afya kwenda hospitali za wilaya, mkoa na taifa. Lengo ni kuhakikisha wagonjwa wanafikishwa katika huduma hizo kwa wakati ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika ikiwemo vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Tunatambua kwamba katika visiwa vyetu vidogo vidogo kumekuwa na changamoto za usafiri wa uhakika wa kusafirisha wagonjwa hasa kwa mama wajawazito wakati wa kujifungua au inapotokea dharura yoyote ile kama vile ajali. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya uamuzi wa kutafuta boti hizi maalum kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa ili wananchi wetu wanaoishi kwenye visiwa vidogo vidogo waondokane na changamoto zinazowakabili wakati wa dharura. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kusaidia gharama za ununuzi wa boti tano. Kwa sasa boti tatu zimeshakamilika na tunatarajia mbili zilizobaki zitakamilika muda mfupi ujao. Kwa hakika hatua hii itaiwezesha serikali kufikia dhamira yake ya kuimarisha sekta ya afya. Ni jambo la faraja na la kutia moyo kuona kuwa dhamira hii ya serikali inaungwa mkono na washirika wetu wa maendeleo kama leo tunavyoshuhudia mchango mkubwa wa Benki ya Dunia katika mradi huu.
The introduction of these ambulances will bridge the gap between remote communities and health facilities, offering a beacon of hope and security. Through the MTIP project, the World Bank would like to reaffirm our commitment to support Your Excellency vision in reaching universal health coverage and leaving no one behind, and that every individual has access to quality health care.